Naam, asante sana. Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Kimasomaso tukiwa tunajadili wanaume na mapambo. Kwenye Twitter tumekuhusisha tukakuuliza, je, unadhani wanaume ambao wanafanya kazi ambazo zinakisiwa ama zilichukuliwa kuwa za kinadada tangu jadi ni viumbe dhaifu? Sema nasi, hashtag ni Kimasomaso kwenye Twitter @Loftymatambo, @KTNNews. Tutakuwa tunaangazia jumbe zako muda si mrefu. Anayejiunga nasi hivi sasa ni Charlton Mureithi ambaye ni mwanamapambo na vile vile mkandaji halisi. Huyu ni mtaalamu wa mapambo wa kampuni ya Cosmetology Professional Consultant. Amekuwa kwenye ulingo huu kwa miaka 8. Msimamo wake ni kwamba kazi ni kazi. Yuko hapa atakuwa anatujuza mengi kabisa. Karibu. Braxton, umegusia malezi kwamba ndio yalikufanya upende hii kazi. Hivi kwamba hungekuwa umepitia yale malezi, utatuelezea ni yapi ungekuwa unafanya kazi tofauti? Ilikuwa malezi yapi haya?
Okay, kwetu sisi tulizaliwa vijana wote and then wazazi wangu walikuwa wanafanya biashara, so mara nyingi walikuwa wakienda wananiacha mimi nachukua zile responsibilities ya kulea wadogo wangu. So and then nikawa most of the time nilikuwa najipata niko na wasichana, nacheza na wasichana, nacheza kati na wasichana, michezo zile nilikuwa nacheza nikiwa mdogo nilikuwa nacheza na wasichana, so hata wao ndio wakanifunza kushuka nywele, kufanya blow dry hizo za kitambo ya kutumia nyungu nikiwa mdogo. So pale ndio nikadevelop ile interest ya kujihusisha na kazi ya urembo. Yes.
Charlton, karibu sana.
Yes, naam. Nashukuru.
Wewe nawe ulikuwa pia unahudumia ndugu zako, kuwapikia, kuwafulia wadogo zako ndo ukapenda mapambo?
Hapana, siwezi sema kuwa nilikuwa nashughulikia ndugu zangu ama ni ile tu passion, ile kitu mtu ameamua kufanya kwa maisha. Umeona vile tu Braxton amesema, unaangalia mapato yako kwenye unaweza pata, alafu pia passion hiyo inakudrive, unaenda unafanya vitu kama hiyo. Ukiangalia kwa wakati huu, mimi kwa mwalimu pia, kwa profession yangu, ukiangalia wakati huu kwa wanaume wameingia kwa hii industry sana. Ya ile kwamba unakuta wengi wao ni ile kutaka kuwa na hiyo hisia, hiyo passion ya kufanya vitu. That's why unakuta tuko wengi sasa tunaingia kwa hiyo industry. Yeah.
So unasema sasa hivi mmekuwa wengi.
Sasa tumekuwa wengi.
Mnajuana mko kama wangapi katika huu ulingo?
Okay. All out of 100% naweza sema tuko 15% ya wanaume. Yeah.
15% ya wanaume.
Yeah, both kwa hiyo ya upande ya kuwa ususi na upande wa ukandaji.
Unashinda shinda sana na wanawake. Kuna uwezekano ya kwamba utakuwa ukivutiwa na kukaa na jinsia moja, jinsia hiyo ya wanawake. Kwa mfano kama katika ile interview kumbushe Braxton anasema ya kwamba yeye ni mnyoaji mzuri, lakini anapendezewa zaidi na kufanya kazi na nini?
Braxton.
Na wanawake.
Nywele.
Sasa ukifuatilia saikolojia ile tunaita psychoanalysis, historia yake ya kisaikolojia, kuna mshikamano fulani na watu wa jinsia ya kike. Kwa hivyo inamfanya yeye anakuwa na urahisi ule wa kuweza kufanya nao kazi. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana ambalo tunatakana tuelewe. Ameelewa jinsi ya kudili na wanawake katika jinsia hiyo, jinsia na katika mafikira yake. Kwa kukaa sana na wanawake amefikia kiwango cha kuwaelewa jinsi wanavyofikiria na kitu wanachotaka zaidi ya mwanamume mwingine. Na wanawake wengi wanapenda wanaume kama hao, wanaume ambao hata kabla hajamwambia kile anachotaka yule mwanamume anajua kwa kiwango fulani jinsi gani huyu mwanamke anavyotaka, haswa katika masuala ya mapambo. Maana wanaume wengi ndio wanataka kuona mwanamke mrembo, lakini hawataki kujua jinsi gani anapitia mambo gani ili afikie katika ile kiwango cha kuwa mrembo.
Naam, Charlton. Je, ni kwa nini watu huwa wanakosa kuwaelewa, kuona kwamba kwa sababu napenda mapambo basi labda nyinyi mmeegemea ile jinsia na nyinyi si wanaume kamili ama halisi?
Hiyo naweza taka kukosoa watu wengi kuwa kwamba hii jambo ambalo tunafanya vile tu Dan na mwenzangu ametoka hapa amesema kazi ni kazi. Kama vile amesema kuna ukosefu wa ajira. Hii ukosefu wa ajira ndio inafanya tunaingilia hiyo kazi yenye wanawake wengi wanaweza kufanya. Hata mwenzangu Dan amesema kwamba kuna wale wanawake pia wameingilia kazi za wanaume. Amesema kuwa kuna garage ziko na wanawake. Ukiangalia vizuri pia hata ukiangalia kwa mastage mingi makanga ni wanawake wengine wanakuja ndani. Ukiangalia kama Rongai unakuta ni wanawake. So unapata Hii ukosefu wa ajira inafanya tuweze kuexchange, na pia unakuta
Kwa hivyo watu wanakosa kuwaelewa hawa wanaofikiria nyinyi, wengine wanachukulia jamaa mashoga nini eh.
Yeah, kuna Lofty, kuna nikiweza kuchangia hiyo swali, kuna hiyo misconception ya kuwa shoga na kuwa sisi huwa tunapenda wanawake.
Kuna hivyo vitu viwili kwamba nyinyi
Kuna hizo vitu viwili. Mimi personally nilikuwa niko na mke kwa miaka 6 na tulikosana na tukaachana. Na katika zile mambo aliniambia, mojawapo ilikuwa aliniambia kuwa mara nyingi sikuwa na kuwa na yeye katika ile area ya mapenzi. Kwa sababu gani? Mimi nitaingia job 6, nikuwe busy kuanzia 6 mpaka hata saa 8 ya usiku. Nikifika nyumbani jioni hata siwezi kula, naoga naingia kitandani. Na sitaki hata mtoto aniguze.
Sasa hapo kuna shida hapo.
Na kesho 6, kesho 6 nataka kukua job.
Na hapo
Walter anainua mkono. Walter, wasemaje hapo? Unaharibiwa mambo yako kabisa hapa.
Ndio sababu nimeongea.
Jambo la pili, mimi the amount of beautiful women I see every day ni wengi sana.
Umesemaje? Aha.
So unapata hakuna venye mtu ataniambia kuwa nitapenda wanawake inifanye anijudge na that point.
lakini Braxton kuna
Unaona? Hebu ngoja mwanzo tusikie kwa Walter. Akujibu Braxton kabla yako ndani.
Unajua hakuna haja uingie kwa kazi hadi uharibu nyumba yako.
kabisa, hata mimi nasema hivyo.
Unaona? Sasa huyu bwana yeye ameingia kwa kazi ya ususi kabisa hadi anasahau nyumba yake. Unaona? Inabidi nyumba inabomoka. Nikiangalia kama kazi yetu ya bouncer, tuko pia na wasichana wale wanafanya kazi ya bouncer.
Mwanzo nyinyi mko na majaribu makubwa, manake yule usiku ndo warembo kama anavyosema wanakuja kwa wingi.
Warembo wapo, lakini sasa hiyo hauna time ya kudeal na warembo. Wewe uko na time ya kudeal na wale watu wanaovunja sheria, unaona?
Wanaovunja sheria.
Hadi tunaitwa men in black. Sasa ukiangalia huyu bana, ukiangalia hao wengi wakiingia kwa kazi zao za ususi wanabadilisha maumbile yao sasa. Unaona? Lakini ukiangalia upande ya sisi kama security, tukiingia kwa kazi yetu tuna deal na kazi yetu. Hatuwezi, hata ukiangalia wale wasichana wanakuja kwa kazi ya bouncer, hawezi wakabadilika, wajibadilishe wakue kama wanaume.
Lakini watavaa, wataunga pia wao
Kuvaa watavaa longi kama kawaida juu ya security, unajua lazima ukue uko sawa.
tight.
Unaona?
Hebu kidogo tulete kitu hapo, maanake
Ngoja kidogo amalize, alafu ama umemaliza. Sawa.
sitaki point ipotee.
Haya.
Kama nataka tu kuchangia, ya nini uingie kwa kazi Lofty mpaka nyumba yako uharibu kwa kiwango fulani, kwamba mpaka ushughulikie maswala nyeti mke wako, mpaka utake akuguse na amekumisa, amekukosa muda wote.
Nafikiri hebu kidogo labda nimtetee Brax.
Ngoja kidogo,
No, naweza jitetea, hawezi nitetea, naweza jitetea.
Unaweza jitetea, ajitetee.
Naweza jitetea.
ngoja kidogo, ngoja. Inamaanisha nini? Unajua utamtia yule mwanamke wivu. Kama wewe unafanya kazi ambayo, kama nyinyi mnafanya kazi ambayo mmezungukwa na wanawake sana. Kama uko na mwanamke, mke wako, girlfriend, kumbuka yuaona mzunguko ule. Kwa hivyo lazima kwa njia kubwa uweze kumuhusisha yeye kiasi ya kuwa hataona wivu ya kwamba wewe washughulikiwa kule kazini
Naam.
Kweli.
mpaka ukija nyumbani umechoka. Na ndio pengine huyu mama aliona huyu bwana ana mpango, muda wake mwingi ni kule, kumaanisha kwamba wanawake wengi
Ana mpango wa kando.
Naam, kabla Charlton kujibu Dan, wacha nikukatize, wacha tupate kauli yako katika maoni ya Wakenya wanasema nini kuhusiana na kazi hizi za kike, za kiume, mapambo na wanaume.
wanampenda sasa.
Pata kauli ya Wakenya kutoka mitaani.
Sisi machali hatuna kompe. And second, si maboy kwa madem. Unajua yeye ni dem na yeye ni dem amekam. So mi nikiwa chali, venye nitamshughulikia si kama venye dem atamshughulikia.
Tunakuja tu kwa sababu it is not normal, si kitu ya kawaida kwa mwanaume kufanya kazi kama hii. Tumezoea wanawake kufanya. Kwa hivyo hawa vijana wameona vile hakuna kazi, wakaamua kujitengenezea kazi. So inaonyesha watu wako hardworking. Kitambo waamue kuja kujitafutia hapa na wasiende kunyonga watu ama kwenda kufanya ukora wote kupata riziki, wakaamua kuja kufanya kazi hapa. So sisi tunaonanga it is very important kuja tuwa promote.
Wako thorough na wanajua kuchora. Wanaume iko poa, iko thorough. Na ukicompare na wasichana, wanaume wanajua kuchora, so mostly unajua hii ni design.
Wako sawa.
I think mara mingi wao huwa wanafanya kwa kujitolea na pia wako makini kwa kile wanachofanya, kwa sababu mara mingi watoto wa kike wanafanya ndio, lakini although hawa wanafanya ni kama talent, kukuza talent zao instead ya kufanya mambo ya wizi ama kupigana ngeta, hiyo ujambazi, wana prefer kufanya hii kwa sababu the end of the day inawapatia kitu ya kuweka kwa mfuko. So pia wao at least wanafanya kwa makini, at least hawana haraka, hawaharakishi tu kwa sababu kuna huyu customer mwingine anangojea. So pia prefer hiyo.
Kazi ni kazi, usijakuwa ati hii ni ya kike ama ni ya jali, hapana. Kazi ni kazi.
Inategemea ile passion yenye mtu ako naye. Unajua, like kama mimi nikitengeneza huyu mrembo hapa hivi, nataka ni make sure nimemtengenezea kitu the best. Akienda pale nje, ananiletea clients wengine. So hata msichana anatakana akitengeneza hii kazi anataka ile passion. Sio kuongeongea sana. Ukitengeneza client, unaongea kidogo na client ile kujuana jina nini, and then you focus na kazi yako.
Maoni mufti kabisa, maoni mseto. Shukran sana. Maslina anasema kali sana topic ya leo, wanaume wanatutengeneza roho safi bila wivu. It's no interesting. Thank you very much. Anasema wanatengenezwa na wanaume bila wasiwasi wowote. Na kunazo zingine zaidi katika Twitter tumekuuliza, je, unadhani hawa wanaume ambao wanafanya kazi zinazodhaniwa kuwa za kike ni viumbe dhaifu? Ndio maoni yako tunachukua hapa katika Twitter @Lofty Matambo, @KTN News, hashtag ni Kimasomaso. Nione ujumbe wako haraka haraka kabla tumalizie. Anaitwa Terer. Terer anasema hii kazi ni nzuri sana, mimi nishaifanya kazi kama yake Braxton, inalipa ajabu. Sasa hivi nasomea utangazaji. Asante sana. Huyu ni Terere Emmanuel. Mwingine nani hapa haraka upesi, anaitwa Sir Brown, anasema kazi ni kazi bana Lofty. Anasema nini hawa watu? Ni hali ya maisha ndio imebidi tufanye hizi kazi. Kelvin Okwiri, asante sana. Ya mwisho ni ya Owish Jose, anasema hamna bwana Lofty, hakuna penye huwa imeandikwa eti kazi ni ya yule ama ni ya yule, ni fikra tu za wanadamu ndo zinaleta hizi shida zote. Asante. Tukimalizia, ulikuwa ushainua mkono, msimamo wako katika huku kuchukuliwa vibaya nyinyi, kwa maana mmeingia katika kazi za kike,
Yeah, ningependa kurejelea hiyo swali actually. Nafikiri ni heshima ya mtu mwenyewe. Mi huambia watu, hata wale wanafunzi mi hufunza kule nje, hata wanawake pia, because kuna wale wanawake pia wanafanya wanaume hizo ukandaji na ya kunyoa na kila kitu. So nafikiri ni zile principles mtu amejiwekea. Unasema mimi nimeolewa, mimi nimeoa, pia mimi nimeoa, niko na watoto, si mtoto watoto. Mimi si mimi kama Braxton, mimi niko na bibi, wako kwa nyumba, wako salama.
uko na
Sasa nafikiri ni ile tu heshima ambayo umejipea na zile principle umejipea, umejiwekea, umesema naweza fanya hii na hii siwezi fanya, na ni professional.
wewe mwenyewe. Asante. Lakini huja kula mangumi kwa ajili ya kukaa na binti wa wenyewe katika chumba cha ukandaji kile muda mrefu.
La, la asha, la asha.
Hapo hapo. Asante Braxton. Yes. Sekunde 10 tukimalizia. Ulikuwa unajitetea msimamo wako wa mwisho, kwa maana jamaa wamekuelewa vibaya labda hawa, eh?
Unajua, nilikuwa nataka kusema kuwa kuna mimi najichukulia kama a business person who happens to be in the cosmetology industry. So I put my profession first and then hayo mambo mengine yanafuatilia baadaye. Unaona, so kuna watu wenye wanaifanya kama hobby, hawana kazi, so wame happen kujipata kwa hiyo industry. So hao ndio wanakuwa na changamoto ya mambo kama hayo. But when you are a professional, that is why hata mtu akikuja na mume wake kwa salon, najua I'll handle mke wake as a professional. Si ati kuna mambo mengine nitakuwa nafikiria kwa akili.
Asante sana. Na mimi nafikiri nilivyomuelewa ni kwamba amesema yeye huwa na warembo wengi mpaka saa ingine hamu ya wale wasichana mtoka sieti ni mpenda wasichana sana. Mimi hivyo ndio nilivyomuelewa.
Mimi sikusema.
Sekunde 10 tukimalizia Walter.
Huyu bwana vile mimi nimemuelewa. Unajua yeye anashinda na wasichana wengi sana. Hadi akifika kwa nyumba hamu ya mama watoto
Maana shawaona ni kama mpishi yule jikoni pale.
ndio hiyo sasa. Ashashiba kabisa.
Ndio hayo tunayosema.
Ashashiba.
Ndio hiyo sasa inafanya nyumba inabomoka sasa.
Anaisimamisha, lakini ameniambia, amenigusia hapo kando kwamba anaishughulikia isimame.
Itabidi arudi gym.
Asante, wacha tumalizie ndani.
Kitu nitakachosema, kazi ni kazi. Watu wafanye kazi vile wanavyofanya, lakini kuwe na kitu inaitwa balance. Kama uko na nyumba bwana, shughulikia pia kule nyumbani bwana. Usije ukamtia yule mwanamke wako wivu. Maana vile vile kama unafanya kazi ambayo uko katikati ya wanawake, kumbuka yule uko na mwanamke kule nyumbani. Pia saa zingine msuke, pia chukua time mkande, Unaona, hili ajue ya kwamba yale unayoyafanya kazini pia waweza kumfanyia kanda pia, sio
Kanda pia kule nyumbani.
Lakini hiyo ni tricky.
ukifika nyumbani unchoka mpaka nyumba ya kufoka bwana.
Hiyo ni tricky. Hiyo ni tricky sana.
Hiyo ni tricky sana.
Hapo hapo. Naam, shukrani sana. Bila shaka ilikuwa ni mdahalo moto kweli kimasomaso, tukijadili wanaume na mapambo. Ukitaka kumpata Braxton, enda kule Naivasha, yuko na eneo lake la ususi linaitwa Brax the Saloonist ama the Saloon Guy. Katika Facebook pia yupo, aende akakukande na mambo kama hayo mengine mengi. Naitwa Lofty Matambo, tulikuwa na Charlton Walter ambaye ni mwinuaji misuli na vyuma, alafu Dan Mgera kama kawaida mshauri wetu. Asante sana. Jumamosi ijayo utakuwa na mada nyingine moto zaidi, kwa hivyo usikose, tuungane pale. Lakini kabla hapo, kuwa nami mwendo wa saa 1 nikuletee taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili katika taarifa za KTN Leo Weekend. Mimi ni kwako Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News. Asante sana.